Moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Baringo ambako lori la maafisa wa kupambana na wizi wa mifugo katika kaunti hiyo lilionekana likiwasafirisha punda hadi katika kichinjio cha Goldox. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Mwendo wa saa 3 asubuhi lori hilo lenye nambari za usajili GKB 666F likiwabwaga punda hawa nje ya kichinjio cha Goldox mjini Mogotio, kaunti ya Baringo. Maafisa hawa wanaopaswa kuhudumu kwa uwazi serikalini walionekana kuwa na wasiwasi mkubwa na kuficha wazi pale walipojaribu kufunika nambari za usajili wa gari hilo la serikali. Kisa na maana, hawakutaka kamera zetu kunasa ujanja uliokuwa ukiendelea mahala hapo. Kwa kawaida punda wakiletwa Goldox hupelekwa kwenye kiwanja mbadala kabla ya kuingizwa kichinjio. Hata hivyo, maafisa hawa walikuwa na mbinu tofauti, kwani walikuwa wanawabwaga wanyama hao nje ya lango kuu la Goldox. Kamanda wa polisi kaunti ya Baringo, Peter Ndung'u, amedokeza kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hilo. Haya yanajiri baada ya lori mbili za maafisa wa usalama kushikwa mapema mwaka huu zikisafirisha miti ya aina ya sandalwood kutoka eneo la Baringo Kusini mjini Nakuru na Arabal. Matukio kama haya yanaibua maswali ya jinsi walinda usalama kaunti ya Baringo wanavyohudumia wananchi na imani yao kwa kiapo cha utiifu. Wiki chache zilizopita kulikuwa na mzozo wa kijamii baina ya jamii za Pokot na Turkana eneo la Lomelo, swala linaloonekana kutokana kwa ajili ya utepetevu wa maafisa hao wa usalama. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.